Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wapendwa maaskofu wateule, mapadri, masista, mafrateli na walelewa wote katika nyumba za malezi, tumsifu Yesu Kristo. Kutoka kwangu ni mwendelezo wa shukrani kwa zawadi ya miito katika kanisa. Kwa nafasi ya kwanza tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anaendelea kutupa neema na baraka zake, kulijalia Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuwa na wale ambao wanakuja kutenda kazi katika shamba lake. Kwa wale ambao tayari wameshakuitika wito, wanaendelea kufanya hivyo kwa uaminifu mkubwa. Lakini kwa namna ya pekee kabisa, wapendwa mafrateli, walelewa katika utawa, masista ambao wako katika nyumba za malezi, tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tunapomshukuru Mungu kwa sababu mnaitika wito, tunaendelea kuomba miito zaidi katika kanisa. Jimbo Kuu la Dar es Salaam linahitaji watendakazi wengi, si tu katika ngazi ya upadri, lakini hata katika kazi za watawa, kazi za masista ambazo kwa namna ya pekee zinamdhihirisha Kristo kati ya watu. Kumbe tunazidi kusali kwa ajili yenu, muwe na moyo mkuu. Hiki ambacho mmekichagua na mnakifuata, chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Asili ya wito ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mtakapokuwa waaminifu katika wito wenu, hakika Mungu atawategemeza, hatimaye ukamilifu wa wito utafikia tukimwamini yeye. Ninapoendeleza moyo wa shukrani, kwa namna ya pekee ninamshukuru Baba Askofu Mkuu kwa majitoleo yake katika siku hii ya kusali pamoja na wanajimbo kuu la Dar es Salaam kuombea miito. Kwa wale ambao mnakumbuka jinsi ambavyo tulianza nyuma kusali kwa ajili ya kuombea miito, siku zote tunakuwa na waseminari wadogo kabla hawajarudi katika seminari zao, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, katika kipindi hiki tulipanga tarehe ambayo tayari watakuwa wamesharudi katika seminari zao, na hivyo kwa hofu hiyo, baada ya kushauriana na Baba Askofu Mkuu kwamba pengine tufanye kipindi kingine, lakini yeye alisema kuombea miito ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni kitu cha kwanza. Kumbe tutasali kama ilivyopangwa katika hiyo tarehe, lakini pia kwa nafasi nyingine tena tutasali pamoja na waseminari wadogo. Baba Askofu Mkuu, nashukuru sana kwa hili ambalo linazidi kututia nguvu sisi, lakini na walelewa wote, kwa sababu ya umuhimu wa kuombea miito katika kanisa. Ninawashukuru mapadri wanaofanya kazi katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambao kwa namna ya pekee wanashiriki katika kulea vijana wetu. Niwashukuru pia uongozi wa seminari ya Redemptoris Mater kwa kuwa pamoja nasi siku hii ya leo. Niwashukuru pia uongozi, masista, wadada wadogo pamoja na walelewa kwa kujitokeza. Lakini pia nimewaona walelewa kutoka katika shirika la Holy Cross. Asanteni sana kwa kufika na kusali pamoja nasi. Mafrateli kwa uratibishaji mzuri katika siku ya leo, na wengine wote ambao mmekusanyika pamoja nasi kusali kwa ajili ya kuombea miito. Nitakuwa wa ajabu kidogo nisipowashukuru ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Wao ndio chachu ya siku zote katika siku hii ya kusali kuiombea miito. Pamoja kwa nafasi zao wanapata nafasi ya kusali kuombea miito katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini haishii katika ushirika wao tu. Wanaona kuna kila sababu ya kutukusanya pamoja sisi ambao tupo katika sehemu tofauti tofauti katika utume huu, ili kwa umoja wetu tuweze kumshukuru Mungu. Niwatie moyo walelewa wote, waseminari wote. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno Apeleke watendakazi katika shamba lake. Tumsifu Yesu Kristo.